Oh, aishakwambia biashara kuja kujigandisha mtaani kwangu hiyo sihitaji. Nikwambia kabisa, bora tukutane kwenye mipagale kule asubuhi uondoke saa 11 kuja kujiamsha sasa hivi saa 4. Hivi kweli?
Sasa ndo nifukuze kama vile mbwa.
Hivyo zinakusoma kweli hiyo mtoto wa kike wewe? Nilishakwambia hapa mtaani michoresho unanishusha brandi. Yaani hapa mimi najulikana kwa wewe mtu wa kuforce siku moja ukionyeshwa basi rizika. Wewe unaforce kila siku hadi mtaani. Ting tang cha utamu huyo hapo. Unafikiri gazeti gani ile tutakuwa tunauza mtaani? Hem, jichenge bana.
Hiyo tabia siitaki, hiyo mwanzo na mwisho. Sitaki kabisa kuzalilishana hapa, hata uje kuniona nafukuzwa kwako ili iweje?
Alafu huo ni ubakaji, nishakwambia. Yaani inaweza ikawa mara ya mwisho kuonana mimi na wewe. Yaani elewe hicho ninachokwambia. Jichenge mtaani kwako, yaani huduma yangu wewe unayoitaka utaipatia huko huko kwako. Nisione mbariga zako hapa kwangu.
Nataka niwape mbinu za kumpata mwanamke. Yaani ili umpate mwanamke kisawasawa, mwanamke awe kwako, yaani aseme na afike kwako, asizungumze chochote kile. Kuna mbinu tano. Wanaume nisikilizeni kwa makini, wanaume. Ngoja leo nimewachanganyia humu. Wenyewe wanasema unachanganya vitu viwili, energy na nzito kwa nzito. Wanaume, kuna mbinu tano za kumpata mwanamke. Nisikilizeni. Namba moja, hakikisha unakuwa na hela. Hakikisha unakuwa na hela mwanaume, ili umpate mwanamke kisawasawa na akusikilize. Namba mbili, hakikisha unampa hela. Ukishakuwa nao unampa hela. Namba tatu, hakikisha unatumia hela kwa huyo mwanamke. Wewe si una hela, mpe hela, tumia hela. Namba nne, hakikisha hela yako inatumika vizuri sana kuliko wewe unavyoitumia sana kwako, uitumie sana kwake, hapo unampata. Na namba tano, hakikisha wewe hauna hela unaoitafuta, na hiyo hela unaoitafuta unampa mwanamke kwa ajili ya kutafuta vitu vyake. Ukizikamilisha hizo mbinu, mama yangu mwanamke umempata. Sababu mwanamke ambaye hapendi hela atatafuta mwanaume mwingine kwa ajili ya kumpa hela. Yaani hata ukiwa na mwanamke ukasema, mwanamke wangu bwana ninachompendea hapendi hela, wewe mwanaume, sifa kuu ya mwanamke kupewa hela. Hela. Atakwambia kweli anakupenda vizuri na anaweza asikuombe hela hata 100. Lakini baba ataenda kuitafuta hela sehemu nyingine, wewe atakupa upendo. Kama hutaki basi. Lakini ili mambo yawe sawa katika mahusiano ya wewe na mwanamke na heshima uipate, kuwa na hela. Kama huna hela, achana na neno mapenzi, achana na neno mahusiano. Ukikwama, bora utafute hela yako siku moja, upunguze kilichojaa, kaa pembeni.
Hakutaki. Hey, ondoka zako. Cha kujisumbua shoga yangu utajiua bure. Unaipenda kupendi, hisia zipo kwa yule. Hey! Make kwanza ncheke.
Mwangalie domo lake, mwisho uje kuvunjika hapo mlangoni kwa ajili ya umbea.
Uvunjike wewe malaya usializika binti. Eh? Aya si aibu ile unafukuza maana ulijua utanikomoa, utamkomoa Aisha Chogo kutembea na ule mwanaume mwisho wa siku haya. Umempa uwechezewa ukimaliza kwenda kakuchezea mwisho wa siku huyo unaondoka na kufukuza. Hajalizika na wewe. Hauna utamu shoga yangu. Hey. Inanihusu hivyo hivyo. Umezalilika maana ulijua utanikomoa. Aibu hiyo. Jamani nimefurahi. Yaani nakwambia leo nitapika pilau kwa ajili yako wewe Sogodo. Maana ulijua kutembea na yule mwanaume utanikomoa. Kwa taarifa yako mimi sio vitu vyangu na hujanikomoa bado. Nipo na bado naendelea kutamba. Upo unafukuzwa mbele za watu ataibu hauna shoga yangu. Utaniangalia kwa jicho lipi hilo? Hey, na bado hujasema mpaka useme umwaka.
Chogo, tunaweza kuongea kidogo?
Koma wewe uongee na nani? Kwa uso gani wewe sura ya 5 mstari wa 6 unanichukulia poa si ndio? Wewe usijifanya malaya wewe. Eh? Nimekuonjesha asali ukajifanya wewe sio kutulia nyuki unaruka kwenye maua mengine. Umeenda mwisho siku unaona maajabu atakuliko chogoli una wapi? Wewe uogopi?
Sio kama hivyo. Mimi sijapenda kwamba eti niwe naye. Yule mwenyewe mtu wa kuforce nilikwambia angeweza kusababisha matatizo. Tuongee kidogo mama yangu.
Utajua mwenyewe kama mna chumvi wala mawe, hiyo sio shida zangu. Ila mimi nachojua nishavuka huko. Mimi kumrudia ex bana, mimi ni kitu nisichoweza. Mimi don't care kurudia na ex, siwezi. Sio, umenielewa? Na kwanza sasa hivi nataka nitulie na mwanaume wangu hapa nilipo. Namsubiri mwanaume wangu, bora hii asali nimpe wa kwangu. Upo. Wewe endelea hivyo na rasta zako kapo za paralyze. Nyo.
Mimi yenyewe cha utamu hajarudi, tuzindue hata mtungi kidogo mamangu.
Achana na mimi wewe. Fala wewe, malaya wewe.
Jamaa bwana, hata usafi ufanye eneo hili toka nimesafiri. Leman. Leman.
Nilikuona kama nyota angani. Wewe ulikuwa ndoto yangu,
Vipi? Mazingira yapo ovyo ovyo toka nimesafiri, hujasafisha. Eh? Vipi nao ulisafiri?
Hapana.
Sasa tatizo nini? Eh? Hebu ona maua, kuna majani yameota ndani yake. I say sijapenda. Sawa?
Nitajitahidi.
Fanya juu chini, kesho pawe pasafi.
Sawa.
Shemeji. Habari ya siku shemeji. Karibu bwana. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Kukupenda sio shida. Na kukupenda sio shida sana kwangu. Ila shida inakuja hivi, utaweza kunihudumia mimi? Mimi ni mwanamke wa starehe. Napenda bata sana, napenda starehe. Alafu nikikwambia hata matumizi yangu ya siku, yani kwa siku tu huwezi. Yaani ninavyokuona hivi, huwezi ukamudu. Mimi napenda mambo ya starehe sana. Napenda kuingia kwenye party, napenda kwenda club. Yaani kila kitu kinachohusiana na starehe kwangu ndo yani kitu ndo active napenda. Alafu na kingine, si unaona kama hapa sijasuka. Kusuka tu yani mimi kwangu mimi kusuka ni 100,000 tu. Ndo msuko wangu. Alafu nasuka kwa siku hizi 2 days mimi nafumua.
Yaani wewe ni vitu vyangu kabisa. Ulichokosea ni kunielekeza mimi mwanaume majukumu yangu. Yaani mwanaume yoyote apendi kuelekezwa majukumu yake. Yaani mwanaume yoyote ukimwelekeza majukumu yake umemkosa. Mwanaume mwenye akili timamu anajua majukumu yake. Na ukimwona mwanaume ajui majukumu yake basi huyo hana akili timamu. Mimi ndo nimekutaka wewe. Kwa hiyo mimi napaswa kukuhudumia wewe, sio wewe kunielekeza namna ya kukuhudumia wewe. Unaanza kutaja sijui unataka kwenda klabu, unataka kwenda. Mimi sitaki mwanamke wa kwenda klabu, nataka mwanamke wa kuweka ndani ili anibadilishe. Kwa sababu mnapokuwa wawili, unapopata mwanamke mwenye akili ndio mwanaume naye anaonekana mwenye akili. Wewe isitoshe unaweza ukashangaa nikaacha hata pombe, lakini kwa wewe unavyopenda klabu, sijui viwanja, wewe utanifanya mimi nazidisha kunywa makreti ya bia. Unifai. Una sifa za mwanamke ninayemtaka. Mwanamke ninayemtaka nataka yeye anisaidie kunitengeneza mimi kuwa bora, so anididimize kwenye tabia ambazo mimi ninazo. Hakuna sehemu uliosema utake mwanaume mlevi, maana yake wewe ulevi wangu una shida nao, una shida na pesa yangu. Sasa wewe unanipenda mimi ama ndo unanitamani, unanitaka kwenye matamanio? Nyama wewe, toka bwana, sikutaki. Shaga hili. Wanaume, halo wanaume wenzangu. Bwana, kwenye kutafuta mwanamke inabidi utulize akili, kwa sababu nyumba unabomoa, ila mwanamke ubomoi ukishamweka ndani. Yaani unatafuta kimwanamke chako kidogo kidogo unakitengeneza wewe unavyotaka, kwa sababu karatasi nyeupe unachora mchoro wote, lakini ukikuta karatasi ishachorwa, kubababake kutoa mchoro uliochorwa kwenye hiyo karatasi, ngumu hiyo. Yaani ukimkuta mwanamke ndo huku kikuku huku kikuku anakuimbia nyimbo najiamini niko vizuri, yani hakuna mwanamke kama huyo. Kwa hiyo nawashauri wanaume, nawashauri wanaume wenzangu, Kwenye kutafuta mwanamke tafuta kadogo kadogo, mtengeneze, bora kuja kuharibikia huko mbele ya safari ushazeeka, kuliko ukapata gubegube likakutesa na kukunyanyasa. Mwanaume ndo kichwa, kwa hiyo kichwa kikiumba yumba, mbona maisha yameyumba yumba? Sioi, sioi ng'o mpaka nipate mwanamke sahihi. They call me Dr. Love, Dr. Feeling.
Dr. Love, wananiita Dr. Love, nikiwa na chupa mkononi, lakini
Kwa kipindi kirefu sana nimekuwa katika giza, lakini sasa nadhani huu ni wakati sahihi wa mimi kurudi kwenye mwanga. Waswahili husema ngoma ikivuma sana haikawii kupasuka, na kweli ngoma imevuma, lakini hivi sasa imefikia hatua ya kupasuka. Hivyo sina budi kuweka wazi jambo ambalo lilikuwa likinisumbua kwa muda mrefu. Mimi sio shemeji yako na wala sijawahi kuwa shemeji yako. Katika kipindi chote hicho ambacho wewe ulikuwa ukija nyumbani, ulikuwa uko na mahusiano na Mona, sidhani kama unamfahamu Mona kiundani au unajua historia yake, ni nani, ametokea wapi, anaishije. Sidhani kama unatambua yote hayo. Leo nataka nikujuze, mimi sikuwahi kuwa shemeji yako, bali mume mwenzako.
Unasemaje? Siku zote nakuja pale kwenu, unatoka kitandani unatupisha, kumbe nilikuwa nalala na mkeo, sio dadako.
Ndio, mimi ni mume halali wa Mona, tena wa ndoa.
Hapana. Siwezi kuamini hili.
Kwa macho ya kawaida ni ngumu sana kuamini. Matendo nilikuwa nikiyafanya kwa mwanaume yoyote katika dunia hii asingeweza kufanya, lakini mimi nilifanya kwa upendo. Nilimpenda sana Mona, moyo wangu wote ulikuwa juu yake. Sikuwa tayari kumpoteza hata dakika moja, na ndio maana nilikuwa tayari kuona yote yanatokea, lakini sikuweza kumove, sikuweza kupiga hatua ya kuweza kumwacha, sikuweza. Na nilivumilia yote hayo kwa sababu nilikuwa nikilinda moyo wangu, lakini sasa imefika mwisho.
Ina maana siku zote tunaonana mimi na wewe, uwezaje kuvumilia na ukaa nayo kimya kiasi hicho eh?
Muna, Muna, Muna ni nyoka mwenye sumu kali anayekung'ata na kupuliza, akikuacha ukifa taratibu ndani bila wewe kujijua. Nimemshtukia nyoka huyo na nimemponda kichwa. Kwa sasa siko naye, nimeshaachana naye.
Hapana, siku zote wanaume tunaambianaga ukweli pasa. Kitendo cha kukaa na kitu kama hicho moyoni ni hatari. Ungeniambia mapema sana pasa, nisingekuwa na huyo dada tena, nisingeendelea naye.
Kukuambia mapema ilimaanisha ni kwamba mimi niachane na Mona, jambo ambalo sikuwa tayari kwa kipindi hicho. Kwa maana ningesema tu basi Mona angeniacha, angekuja kwako. Sikuweza kuhimili maumivu ya kumpoteza, nisingeweza.
Kweli leo nimeamini. A wife is a knife to cut or to kill your life. Hebu unaomba kujua kwa sasa unajishughulisha na nini?
Mimi nipo tu, huwa nafanya kazi za vibarua. Nadhani hiyo ndo sababu kuu ya Mona mimi kuninyanyasa na kunitesa. Ni pesa tu, wala hakuna kingine. Kwa hiyo hata ukiwa tayari, ninaweza nikafanya usafi katika hii nyumba yako.
Hapana. Mimi siwezi kukupa kazi ya kupalilia uwanja hapa nyumbani kwangu. Cha kufanya kwa kitu kilichotokea baina yetu mimi na wewe, angekuwa mwanaume mwingine mwenye mawazo potofu, angekuwa ameshanifanyia kitu kibaya sana. Bwana Pasa, mimi nakuahidi, nataka nikupe kazi kwenye kampuni yangu.
Enjoy.
Sawa baby.
Si unanijua mimi sina mambo mabovu.
Kweli. Basi unavyotaka na mimi nataka.
Pablo, ni nini hiki? Mbona sielewi?
Hii? Bwana niuliza maswali gani au muoni kama huyu mchumba?
Dada, umekosea njia.
Nimepotea njia vipi kati hapa ni kwa mwanaume wangu?
Uone haya kumuita huyu ni mpenzi wako? Wewe unavyoona unalingana naye huyu? Au leo siku ya mapumziko? Binti zungumza. Kwanza yeye nani hujaniambia?
Mimi simjui, labda atakuwa amekosea nyumba, si nimekuelekeza mchumba.
Kwa umekosa wasichana kutoka nao mpaka utoke na mtoto kidogo, si ndio?
Simjui kweli.
Saizi ya kushika mabega. Yaani ningekuona maana. Ungetafuta lishangazi lako ungeliweka ndani lingekuwa la kulea. Sasa kati ya wewe na huyu, nani anamlea mwenzake? Ndani yenyewe tuko tunasumbuana. Hivi wewe leo kukaa na mimi ndani kwa 20,000? Alafu natoka nakuja kuniletea dharau na hiki kitoto kidogo. Usi kama mdogo wangu wa shule.
Kwa hiyo umeridhika?
Nimelizika vipi Pablo? Mbona sielewi? Yaani kwa kosa gani nilolifanya mpaka unanifanyia hivi? Sawa nimekosea Pablo, lakini hukupaswa kunilipa hivi.
Wewe ulipotoa mimba ulikuwa uoni?